The noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like me.
Eh? We need to see our new JMO. Watu kwa comment section, nani anasema anataka JMO?
Wasi wanangoja Jemo.
Eh? Kuna mtu niliona ametype akasema SD niekee huyo mzee.
Niekee Jemo.
Acha mzee akuje hapa tu.
Kama bado nikafuka.
Kazuri sana. Haleluya, haleluya. Bale noti yakwa ni ya mwa. Hiyo ngoma ya Ndi Githuka inasemanga aje? Malo ya mathaita. Hey, bro. Mimi ni mwimbaji lakini ngoma inapotea. Eh? Tunasemaga aje? Bale noti yakwa ni yaku mwathani. Bara ti yakwa. Lazima kama ni copyright bro. Utajua venye utafanyana nayo. Eh? Utajua venye unafanyana na? Mimi bora nini?
Bora no strike, no copyright.
Eh?
Okay.
Bale noti yakwa ni yaku mwathani.
Sawa.
Yes. Sikuwa nataka uende sababu nilikuwa nataka pia tutaombea our GMO, our new GMO. Barati yako. We? Ni bado sina. How? Takojaje bados? Mafanzi wangu wakiwa pale. Nani hawa wanagonga gonga hii mlango hivi?
Huyo mama food, huyo unajua nilikuwa na sahani za juzi.
Si umwambie bana tukiwa kazi siku shida akigonga gonga.
Nilikuwa nimekula sahani za juzi.
Mwambie na interrupt bana. Nafaa nafungue pole pole. Ni nani huyu?
Ndio mama mafuta nataka hizo nini?
Oh.
Hizo sahani.
Hiyo ya magumu. Unajua sijui kama vile wanaoperate hapa.
Yes, haya. So I think mambo itakuwa namna hiyo guys. Nilikuwa natafuta mafi.
Ngoja Jemo kama ndio Jemo anapiga luku.
Lazima tuone Mr. JMO vile anakaa na kila kitu itakuwa sawa, si ndio? Bale noti yakoane. Hey, hiyo goma inapotea. Alafu hapa ina kataa kusearch.
Ni yaku mwathani.
Tuciakwa imenyage iwe Ngai we muoyo.
Yakwa imenyage Baba.
Ũma ũndũ wagĩrĩra ikinye. Na ndĩma mbare no ti yakwa.
Ni ya Jehova.
Mbare no ti yakwa nĩ yakwa mwathani.
Ni yaku mwathani.
Menya we Ngai wĩ muoyo.
Menyage.
Ndũwagĩrĩra.
Okay, ihinda ciothe.
Yes. Tunangoja guys, mheshimiwa aweze kumaliza kila kitu. Thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo. Tunangoja tuone Ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo tũgĩrĩrai kĩro-inĩ ciakwa.
Oh, mkubwa. Ni kama Jemo anapigilia luku. Ama hiyo tai utamvalisha?
Eh, pardon?
Hiyo tai.
Eh.
Nimpatilishie adunge akiwa amepigilia ama utanini?
Wacha akuje tumvarishe.
Okay.
Yes. Thia ciakwa imenyage kwĩ Ngai muoyo.
Imekosa hiyo wimbo.
Ni vile iko na kaujinga jinga hapa. Kwĩ Ngai muoyo.
Ngoma ile inacheza vizuri.
Ici nĩ thũ baba irĩ mbere yakwa igĩthũrane na niĩ na mathaita na niĩ ndirĩ kĩndũ. Baba baba nĩoka mbara ĩno ti yakwa nĩ yaku Mwathani, mbara yakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo ũndũ wagĩrĩra kĩro-inĩ ciothe. Satani ti mathaita mbara nĩ ya Jehova. Karibu sana mheshimiwa, uko aje? Uko kabisa.
We?
I love this man.
Eh.
Thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo ndũagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe. Na nĩ ya Jehova, mbara nĩ ya Jehova. Thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo ndũagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe.
Tafuta ufunge hapo.
Tani mbara-inĩ ngoro nĩ yakwa.
Nice.
Unaona? How? Wow, I love this man. Hey, yeah.
No ma.
Director. Eh, acha tufiche haka katai sasa hapa.
Hebu usilete simu yako nikuwapige picha kamoja kanini.
Iko hapo, iko hapo.
Wakule update.
Eh. Lakini usi update saa hii.
Eh.
Ngoja kwanza waone video. Thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo. Yes.
Aya. Ile ya kusalimiana ile ya ile inaitangwa tano tena.
Eh, wacha kuja hapa, kuja hapa.
Mzayo sijambo. Angalia huku na usmile kidogo at least bwana. Uko na suti man jo.
Yes.
Nice. Hivyo.
I love this. I love this. The new Jimmy. No, how are you, sir? Uko fine.
Ile kitu naweza nikaomba hiyo
You're so smart.
jina tunaweza kuiwacha kwa saa hii.
Hiyo Jimo.
Hiyo naitwa Makina.
Anakaa smart sana.
Uko smart.
Sababu mimi kwa uchafu sitarudi.
Sana.
Kwa uchafu hautarudi.
Kwa uchafu sitarudi.
Uko serious?
Na nimekuambia kwa uchafu sitarudi.
Ni nini man cha mdemu nashinda nje man, mtu anafungua fungua.
Na nimefurahia
Ingia ukae huko ndani bwana.
na nimekuambia kana kwamba venye mi nilikuwa nafikiria venye ulikuja kuniita pale kwa basi kwa kanisa, nimejiuliza maswali sana, lakini nikasema wacha niende, Mungu atakuja kukuuliza kama unaweza kuwa umeniita ukanifanyia vibaya.
Kusaidia kubwa.
Sikuwa naamini kama tunaweza kaa hivi tuongee, kwa sababu hata unajua wewe Isipokuwa kukufanya vitu za kuja kusumbua, kukusumbulia wafanyikazi. Kuna mtu anaweza kuwa anasemanga ataniona aje, sababu yeye ndio aliumia, anaitwa bibi yako. Sababu najua ule ni mwanamke, na sababu wewe haukupatikana, yeye ndio alipatikana.
Mkubwa, shida ni gani?
Ni vile amenikumbusha habari.
Nikuletee holy water ukae nayo hapo.
Niko sawa, niko sawa.
Mimi tukishaona Charles ndio niamini, sababu hata ukiambia bibi yako hata amini, haezi amini. Ningeomba unionyeshe bibi yako na nimuombe msamaha. Na mimi nimeomba msamaha kwa kila mtu mwenye ashaisikia jina.
Angalia pale kamera. People are watching you, sir. Oh my God. Okay. Kumbe ni yeye alifanya nifanye accident.
Kila mtu, mimi nataka kuomba tu kitu kimoja
Sawa tu.
kwa yule mtu anajua amezaliwa na mtu, ako na watoto, ako na mabrother. Hiyo jina nilikuwa ya Mafi Ngumu. Mimi jina yangu James, na nimeomba msamaha kwa yoyote mwenye amepitia kwa shida zangu na kuniona venye nimefanya, venye nimehangaisha watu. Mimi nimeomba msamaha. Senior, unisamee, nisamewe na kila mtu, na tu ile maisha mi nataka tu ni ya kukaa nikiwa free, nikiwa kama naweza enda nyumbani, naweza jijua kama naweza kuwa na mahali pangu pa kukaa. Mi nimeomba msamaha, si ati mimi kuna kitu ati nataka. Ile kitu mimi kilikuwa kimenifunga sana ni kukaa free, nikuwe naenda kama binadamu wale wengine wa kawaida. Nimeomba msamaha na tutaendelea na kujua kama mimi, sababu watu wengine hawaniamini, lakini mimi kwa roho yangu mimi sina utu na senior mwenye alinisikia na nikafanya vibaya na akasikia hiyo jina, hiyo jina sasa si yangu kutoka saa hii. Asante.
Thank you so much. Thank you so much for your humble forgiveness. Najua mafans wangu hawaikangi chuki. Watakusamehea na watakuombea uendelee kukaa kwa nyumba ya Mungu. Na mimi nitakuomba pia. Najua kulikuwa umeniambia mambo mingi sana, ukaniambia pia kuna waganga wengine mlikuwa mnafanya kazi na wao. Pia wao nitakwambia tu, just go and preach the good news of our Jesus Christ to them, na maybe watabadilika. Sababu mimi huanga nakaa chini hivi naona hakuna mtu anafaa kukuwa mbaya. Kama sisi wote tunaweza kuwa tunaenda pale, unapata mtu mbaya, unamuelezea kuhusu mambo mazuri, mambo ya Mungu, huyo na yeye akibadilika, anaenda anafunza mtu mwingine kuhusu mambo ya Mungu, mambo mazuri ya Mungu, Naye huyo anaenda anafanya hivyo, naye huyo huyo anaenda anafanya huyo, na huyo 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 mwenye pia ataenda pale anafanya hivyo. Najua tutakuja tupate, tunakaa na amani, tunakaa in a society whereby there is a freedom, there is free, kama vile umeomba ukuwe very free, na utapata watu wataweza kuona mkono wa Bwana Yesu Kristo ama upande wa Mungu wetu wakati wa siku yake ikifika, sababu hakuna haja ukae duniani mzuri, ukae vizuri hapa duniani, then ukifika pale juu uhisi kuchomeka. Hiyo nayo ndio tunajaribu sana. You see now a small channel manze, tunajaribu tukienda tukipreach good news, good news to the bad ones, tukihope one day one time watarekebika. I'm so happy my brother, kwa sababu ushakubali kuna ukasema utatuonyesha mpaka kwenye chao zako. Na all the best my brother. Mimi nitakwambia tuka kwa Mungu na usiwahi ukaregret, kwa sababu naye atakuwa na kutetea siku zako zote. Ni sawa, although kuna kitu nilikuwa nimesahau, ningetaka tu tuguzie kidogo. Niliacha ya kwamba kulikuwa fight, a fight between you na hawa watu wa Illuminati. Okay, ni nini ilichangia hii mambo yote?
Unajua kitu cha kwanza, mimi si Illuminati, sikuwa Illuminati. Sasa wale walikuja wakakieka sababu yule nilikuwa naye mmoja katika watu wenye walikuwa wanataka tu kukuangusha, wengine walikuwa marafiki yako wa karibu. Wakati tuliagana maagano yenye tuliagana, ilikuja ikafika mahali hawataki kufanya venye tulisema, so ikakuja ikakuwa inaonekana ni kama sababu kuna chenye tulikiwa tumeagana na hataki kutimisha, ikaenda ikakuwa wao wakaama wakaenda Illuminati. Sasa wakati sababu sisi hatukuwa wakati huo nilikuwa wakati nilikuwa mchawi, mimi saa hii si mchawi.
So Illuminati na uchawi ni different.
Wakati nilikuwa mchawi wakataka kukua wanataka kukua tubishane, wanataka tukue tu karibu, lakini hiyo ni maji na stima. Mtu wa Illuminati na uchawi, hiyo ni kitu iko mbali sana na hawawezi wakasikizana. Mimi nilikataa.
Okay. Na uliwabadilishia Charles, juu nilisikia kitu kama hiyo.
Kuwabadilishia Charles namna gani?
Ukawapea Charles wakamtumia siku kadhaa kwa mambo zao.
Charles pale niliwapea Charles na
Na Ibrahim pia.
sikuwa najua kama wanaweza kuwa wanataka kutumia Charles, sababu venye walinitumia mi nilienda nikachukua Charles nikamleta pale, lakini sababu najua venye kuna kuanga nikawaletea ule Charles, lakini Charles mwingine sio ule.
Okay.
So ilikuwa clone. Ama inaitwa clone.
Sio ule Charles, sababu najua venye
Okay.
So huko nyinyi mnafanya clone.
hii kitu inakuanga, unaona hii mkono ikiwa hivi inakuwa hivi, unaona inaweza inakuwa hivi.
Very hard to understand this, man.
Mkumbuki, unajua najaribu kuiona kama unaona kama ukiangalia kama vile Flaqo anashoot video. Kuna vile anajifanyanga yeye ndo mtu fulani, yeye ndo baba yake. So anafanya kitu inaitwa cloning. Hiyo ni kuclone. Wanaweza kuclone wewe Senior Dave kuja hapa kwa studio maybe. Lakini tu mwenye tutaona maybe ana kitambi, unaona? Kuna ile picha moja inakosa.
Nakwambia ukiona Charles, Charles ule wa ukweli naenda kukuonyesha mahali yako, hata utashangaa sana.
Hey, I'm waiting. So umesema tunaenda kesho.
Tutaenda
How is the shoe? Nilijua namba yako.
iko sawa, nasikia
Kako best. Hebu nione ingine.
nasikia iko sawa.
Wow, kako best.
Mpaka to socks.
Eh, asante sana.
Sawa sawa. So I think masaa ni kama imefika ya yangu ya kupumzika.
Mungu atakubariki.
Ukiona niko tired sana. Sijui kama kutakuwaje, lakini hiyo hatutaongea kwa kamera kwa sababu unajua mahaters wako macho sana kusikia wa next move, si ndio?
Sawa.
Yes my people, mnasemaje? Mzee ako hapa. Mzee, I think uko na pahali pa kuishi wewe?
Mimi nakaa tu hapo kwa pasta, lakini kuna huyo pasta mwingine, huyo mmoja, kuna nyumba ziko hapo, ameniambia atanilipia nyumba moja.
Oh, amekwambia
Eh, atanilipia nyumba, ndio nimesikia nikisema atanilipia nyumba sababu ndajua tu vile tu, sababu
Mambo itakuwa sawa.
ukiwa mtu sasa, unajua naweza kueleweka, si kama vile ilikuwa kama nikiwa kitambo.
Ni kweli, ni ukweli, that's the reality. Hiyo nayo ni ukweli. So it means guys, our mzee hapa ndio tunaambiangwa no matter what, mheshimu aliye na miaka mingi kukuliko, kwa sababu huyo ni mtu ambaye anaweza kuachia laana ama pia kuachia baraka, si ndio? Sisi tunajaribingi ku receive the blessing everywhere to everyone and to hata wale wako chini yetu bado tunajaribu kutafuta baraka kwao, kwa sababu we believe by doing that guys we are going to fight this thing called enmity and this thing called inaitangwa enmity and poverty, si ndio? Yeah, so bye bye. Ninawapenda, nawatakia kila la heri, kuweni na wakati mwema, kuwa na usiku mwema. SD loves you so much. Bye bye.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy.